Labda uambie ndugu watazamaji wetu kama wanane wanakuangalia, unaitwa nani na unazungumza kutoka wapi? First.
Mi naitwa Abubakar Yussuf, nazungumza kutoka Qatar, Doha, niko maeneo ya Wakra.
Ehe. Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah, twaendelea vizuri, tu hai tu wazima. Kumefungika fungika kwa ajili ya mambo ya corona,
Lockdown hizo.
lakini alhamdulillah, Watanzania wenzangu, Afrika Mashariki wenzangu, wote wazima, hawana matatizo yoyote. Ubalozi wetu watuangalia vizuri, alhamdulillah,
Ndio.
na ndicho tunachoomba, na sisi tupo safe, tupo ndani, though kazi zimepunguka, hamna makazi, kazi nyingi asilimia 80 mpaka 90 zimepungua.
Poleni sana.
Kwani mi nipo sekta ya utalii, kwa hiyo wageni na maeneo mengi yani wamepunguza wafanyakazi kwa ajili ya mambo kama hayo. Na kweli
Kwa maana hiyo sasa hivi hapo Qatar wamefunga safari za nje na safari ndogo ndogo tu za ndani.
hamna usafiri unaotoka, hamna usafiri ambao unaingia, ila kunao watu ambao wakiomba through ubalozi wanapelekwa kwao,
Ndio. Ndio.
na ndio kunao ndege ya tarehe 14 inshallah mwezi ujao ambayo elekea Tanzania, ambayo imeombwa na ubalozi.
Ndio. Ungeshusha kidogo Sheikh Abubakar, kidogo shusha kamera yako chini ili kupata katika kifua hapa ndio ya hapo tuko safi eh?
Naam.
Endelea hapo hapo.
Tarehe 14 kutakuwa na ndege. Hiyo ndege ilikuwa si kwa ajili ya kuwapeleka watu, ni kwa ajili ya kuchukua wageni kutoka Tanzania.
Ndio.
Sasa imeombwa na ubalozi kwa wale ambao waliokwama hapa warudi nyumbani
Ubalozi gani ambao umeomba hiyo ndege ya safari?
wa Tanzania, ubalozi wetu wa Tanzania.
Na mimi kuna ndege special ambao ndege
Hiyo ni special, ndio, hiyo ni special.
ya kutoka Tanzania.
No, kutoka Qatar, Qatar Airways inaelekea Tanzania kwa ajili ya kuwachukua wageni kutoka Italy, wale ambao waliokwama Tanzania. Sasa imeombwa na ubalozi ndio iwapeleke Watanzania ambao waliokwama hapa mpaka sasa.
Kwa hapa. Lakini sio kwamba nchi zao ambao
Naam.
kidogo, lakini sio kwamba nchi zao ambazo zinapeleka ndege Qatar kuchukua raia wao kama wanavyofanya Marekani.
Hiyo ni kuwa Wataliani hawatumii kama vile tutasema ndege zao kama Volare ama Air Italy ama Air Italy.
Ndio.
Wameomba through Qatar Airways waletewe wale raia wao. Sasa ndio balozi wetu ikaomba ile nafasi kuitumia kwa sababu ndege itatoka kutoka Qatar iwapeleke Watanzania mpaka Dar es Salaam insha Allah.
Ndio. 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 Okay, na hapo mlipo nyinyi wewe ni Mtanzania Abubakar, ndio?
Naam, naam, mi Mtanzania.
Okay. Hapo je, kuna Watanzania kadhaa ambao wapo hapo, labda mpo kama community ambao mnawasiliana kwamba na hii maradhi yalikuwa yamehita hapo Qatar
Ndiyo, kwenye hii kampuni mimi nipo muda wa miaka 6 mpaka sasa, tupo Watanzania wawili
kwenye kampuni?
wenzetu kwenye hii kampuni ambayo ni ya serikali ambayo
Labda kampuni gani, labda wasikilizaji wapate kujua kampuni ambayo unaongea.
inaitwa Souq Waqif Hotels, Souq Waqif ambayo inahusiana kama vile Stone Town vile,
Ndio.
lakini mijengo yote ya serikali ambayo ina mahoteli yake kila mahali, na Watanzania waliopo pale ni wawili, tupo wawili tu peke yake na kwenye hii kampuni na sie tupo wawili.
Ndio. Ndio, kwenye kampuni. Kwenye
Alhamdulillah, mpaka sasa sisi tu wazima, hatuna matatizo yoyote mpaka sasa. Tupo likizo mpaka mwezi wa Agosti insha Allah, tukiwa na uhai na uzima.
ndio. Ya, na vile vile una namba yote hapo ya watu waliopata cases ngapi ambao wamepata Qatar mpaka sasa hivi? Wagonjwa
Qatar kwa leo hii kutoka jana mpaka leo ni watu 2,000
ambao
wamepatikana na wameathirika na ugonjwa na corona kama wanavyosema kwenye mitandao, kwa sababu hizi mesi.
wameathirika na ugonjwa. Na death
Naam,
Na death kama walofariki
Waliofariki kama 11.
Na ambao vile vile wamenini wamerudi nyumbani, wamefanikiwa ku nafikiri wanaweka hizo kama unaweka kwenye kichwa.
Walo Naam, wale waliopelekwa nyumbani hamna, ambao kutoka Tanzania hamna, alhamdulillah mpaka sasa, ambao nimesikia wamefariki, lakini sina uhakika nao, ni kutoka upande wa Asia kama Bangladesh na naam, lakini katika haya maeneo yetu hamna ambao nishashuhudia kwa huyu ni mgonjwa ana maradhi ya corona.
Ndio. Ndio mkaka na
Ni vile kusikia mitandaoni ile kujikinga na nini, mpaka sasa hivi tumejiweka quarantine.
hamna,
Ukitoka lazima uwe na barakoa lako, gloves, nini. Ukitoka tuenda kwa ajili ya kazi muhimu, kwenda kununua vyakula vyako, uje utulie basi.
Wameweka zile social distance, si ndio?
Social distance lazima, yani ukiingia paka hamna, hatuwezi kusema ni lockdown, lakini kuna ule utaratibu yani wa kukeep distance, kujikosha na masanitizer, maglovu kila mmoja anayo ya kila aina, barakoa zipo, alhamdulillah mpaka sasa hivi twashukuru, tukilinganisha na maeneo mengine twashukuru, alhamdulillah.
Na lockdown wameweka. Na kazi vipi, unaendelea kufanya au umestop kwa muda?
Tumesimamishwa kwa kweli, tumesimamishwa kama kwa miezi 4 bila kazi.
Wow.
Kunao kampuni ambazo zaendeleza, naam, wale wenzetu ambao wafanya kama hospitali wanaendeleza kazi, wale walimu wa skuli hawafanyi kazi, sisi hatufanyi kazi, ila kunao mijengo mingine, mahoteli mingine ambayo inafanya kazi, ambao kwa kuwa wale ambao kuna Wakatari ambao walikuwa hawapo nchini, walipoletwa walipelekwa mahotelini ambayo yaitwa quarantine centers.
Na je, Okay. Ndio.
Sasa hizo hoteli ndio zaendelea.
Na
Naam.
Na una survive vipi mpaka miezi 4 yani, labda kipato unachokipata, matumizi, je, kampuni na kulipeni au serikali na kulipeni au mwenyewe unajihudumia vipi kwenye kukidhi zile haja ambazo wewe katika majukumu ambayo wewe uko nyumbani kwa miezi hiyo kadhaa ulikuwa uko nyumbani hapo?
Kwa kikampuni ni kwa wanatoa kama ile posho, kama tutasema upo Marekani tutasema kama dola 150 ya kuangalia hali yako ya chakula. Hatulipi nyumba, hatulipi kodi ya nyumba, usafiri hatulipi. Kwa hiyo usafiri, kuna usafiri ambao watuchukua katika kila baada ya muda wa saa moja, watupeleka maeneo ya kutafuta riziki, kununua chakula na kurudi. Mpaka sasa alhamdulillah, nitasema
Kuna endelea, endelea.
Naam,
Kuna swali hapa anauliza Salim Amar kutoka Uingereza, anaosema Qatar wana kiwanda cha kutengenezea ventilator hizi za kupumulia, nafikiri ventilators.
naam,
Kwa nini ubalozi ventilators?
ventilators,
Anasema kwa nini ubalozi hauambii wakapatiwa ventilators ambazo ni chache Tanzania?
naam,
Yaani swali lake limelenga, nafikiri
nimekupata vizuri kabisa, na mimi nitamuuliza, je, ana uhakika gani hizo ventilators zitawasaidia wagonjwa? Kwa sababu hili tatizo la corona mwanzo tuliangalia upande zote mbili, na mi na marafiki zangu ambao ni maneurosurgeon, mdogo wangu ni daktari na nina wadogo zangu ambao bado ni wauguzi upande wa Tanzania na kila mahali. Mmoja nao nitasema kama ndugu yangu yuko Miami, Florida, ambao kila leo twawasiliana naye, ambao ni daktari neurosurgeon, ambao huwa akija hapa kila wakati kwa ajili ya tutasema contract zake, wanawasiliana na sasa mwanzo tuliangalie, kwa sababu huwezi kuangalia tatizo mpaka uangalie tatizo lenyewe ni nini, huu ugonjwa ni nini.
Okay. Presentation au hizo okay.
Huwezi kujitibu useme okay, tutatumia tuhitaji ventilation, tuhitaji hizi, tuhitaji respirators, but what's the problem, what's corona?
Labda
Je, hili ugonjwa lenyewe ni nini? Ni ukosefu gani? Kama vile ukosefu wa vitamin C ama nini ama vile kama hivyo.
Labda amezungumzia, endelea, endelea, endelea.
Sasa mimi nitasema hivi, kiupande wangu vile ninavyohisimia ni kuwa na wale wote, kwa sababu nao wenzangu, huyo daktari kaniambia tatizo lililofanyika ambalo Uingereza, Ulaya, Marekani, namba moja ni kuwa si kama tatizo la Tanzania. Vyakula vyote ambazo tunazokula hapa ni refrigerated, ambazo zinakaa kwa muda, tutasema zina sumu za kila aina kwa sababu za preservatives.
Ndio. Hata karibia mwezi, hata wiki nzima. You're right, you're right.
Yes, preservation zake si kama vile sisi ukiwa Malindi unaondoka unaenda darajani unanunua kitu fresh kutoka ndani, tutasema fresh ndani ya boksi,
Kubangaiza a day inaitwa hata
ama ukitoka yani fresh from the ocean ndio tunavyokula sie. Ukiondoka ukienda Mfenesini, kila mahali yani wapata kitu products straight from the farm.
exactly. Yeah, of course, especially the fruits
Sasa vitu kama kila kitu alhamdulillah.
na viji.
Sasa vitu kama vile zinafanya immune yetu ikawa stronger than other people,
Okay.
kwa sababu zile vitu tunazokula sumu. Nitakupa tu mfano mmoja, niliangalia video moja, ukija ukiangalia kila mahali, tuseme Pepsi moja, ile Pepsi ile lile kopo la Pepsi ukinywa kwa siku moja ni kama umekula umetumia kama nusu kilo ya sukari.
Ndio. Ndio. Na ambao watu hawasomi zile
Sasa watu hawaangalii kwa sababu ile wameona imechorwa picha ya Messi, imechorwa picha ya Cristiano Ronaldo nini.
hawasomi. Nini? Aha.
Sasa watu wanatumia, hawajui ile ni njia ya mauzo, hawaangalii, je, hichi kitu ambacho nakitumia, je, ni sumu kwangu? Sasa watu wengi huwa wanakula sumu ndani yao.
Ndio. Anasema Salim kwamba watu sio Uingereza tu, hata huku pande za New York wamekufa kwa sababu wamekosa, hata Italy wamekosa mpaka mwisho wanatoa zile ambao walikuwa ventilators ambazo walikuwa wanashindwa, wanapumua uzuri, lakini wanabandika. Yeye ameng'ang'ania hapo kwenye ventilators, lakini wewe unamwambia
Ventilators na bado nitamjibu, bado sijamalizana na yeye hivyo. Nataka kumjibu swali lingine.
twende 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 tufanye
Je,
short and clear, short, yeah.
tutafanya short and clear. Nitamuuliza, je, tatizo ni mapafu? Ventilators zinatumika kivipi?
Mgonjwa ambaye
Je, ventilators zinatumika, matumizi yake ni nini? Kwa sababu ukiona usafiri umepata pancha, huwezi kwenda kufungua radiator. Wapeleka gari ile yako imepata pancha, huwezi kwenda kufungua radiator.
ndio ndio utafungua tairi.
Ventilator zatumika, utafungua tairi, ule mpira ndio utauondoa, ubadilishe, uweke mwingine.
Wow. Wow. Aha.
Sasa kwa mfano, tatizo hii corona ni nini? Corona inaitwa homa, homa ya corona. Homa inaingia ni mafua vile, ndiyo, ni mafua ya mapafu.
Ya mapafu. Ndio.
Taangalia, je, kuna aina gani ya magonjwa ya mapafu?
Ndio.
Tasema TB nini, vitu kama vile
Ndio.
zinasababishwa na nini? Hewa. Hewa hii tuweze tukafanya vipi? Hata ukiondoka ukienda kwa wale wagonjwa wana ma-TB na nini, je, huwa wanasaidiwa vipi ili kujaribu ku strengthen the immune system? Kwa sababu tatizo ni ile immune system. Kwa sababu leo hii mimi naweza kashikwa na mafua nisijue kwa mimi na mafua hivyo, lakini wewe ukashikwa na mafua ndio, na wewe ukashikwa na mafua leo ukashindwa kuinuka kitandani, ukawa kohoa nini nini, na ni mafua tu ya kawaida.
Na amesema nachukua time mpaka kugundua.
Kila mmoja na immune system yake tofauti hivyo. Sasa mwenzangu mi nitamwambia sasa, nitamwambia mwenzangu, utaangalia, ukiangalia Uingereza, ukiangalia Marekani, wengi ambao wanaotafuna vyakula wanavyokula mabaga tunaita junky food, hizi ndio ambazo zinawaharibia maisha.
Nakubaliana na wewe hapo. Eh?
Mimi namuunga mkono rais wetu Magufuli, namuunga mkono Rais Magufuli.
Ndio. Eh? Ndio.
Naam, namsikiliza, mwambie.
Anakusikiliza na ni Joe Terry hapo hapo, alafu tutakuja na wewe. Endelea. Ah, okay.
Kwa hiyo tukija katika, turudi kwenye Qatar hapo ulipo.
Turudi kwetu, pia turudi kwetu. Qatar kulikuwa hamna fully lockdown, ni ule utaratibu uliwekwa.
Tukirudi Tanzania, let's say msimamo wa Magufuli wewe unaonaje yani kwa kutoweka vile ambavyo vilikuwa
Mimi namuunga mkono, hisia yangu mi namuunga mkono kiongozi wetu, mi namuunga,
kwa upande gani? Irudishe nyuma kidogo nani, kamera kidogo peleka chini tupate kuona uzuri. Kwa sababu kama itaweza kutulia hapo itakuwa vizuri.
nasema kwa kweli namuunga mkono, naunga mkono kiongozi wetu, na mwanzo tuangalie hali yetu kama Watanzania, riziki yetu twapata vipi?
Ndio.
Kipato chetu cha riziki twakipata vipi?
Cha kubangaiza.
Cha kubangaiza, wapata leo, watumia leo, kesho watafuta riziki tena. Umeona?
Ndio.
Though lazima tuwekele so, ni ule utaratibu, mfumo twaita formula, twabadilisha formula kama vile formula leo hii formula hii haitumiki, haituwezi kuendelea nayo, tuibadilisha formula ingine, kama vile waangalia football vile formula ya Liverpool leo watumia formula hii, kesho wanatumia formula ingine.
Formula ambayo ya Tanzania ambayo exactly.
Huo mfumo sisi tunatakiwa tuwe na discipline nao. Kulikuwa hamna lockdown mpaka leo hii, hamna lockdown, alhamdulillah.
Sasa kwa nini tuseme labda wapige lockdown au wanaona uzito gani manake? Kwa sababu ya yani wewe uzito gani manake swali tuishie hapo.
Mimi nitasema uzito uliopo hali zote ni mikataba, kila mmoja upande wote kuna mikataba. Leo tutasema leo tutataka kuna mainjinia wetu wanatengeza barabara za Morogoro.
Okay.
Tukisema tunafunga lockdown, ile barabara haimaliziki hivyo.
It's tough.
Kuna ma skyscraper, ndiyo, kuna ma skyscraper yanatengezwa Doha. Tukisema lockdown wale wataimaliza kwa sababu tuenda na limited time. At the end of the day you need money in the air. Naam,
Lakini tukirudi Abubakar, tukirudi people labda maybe they hawa labda utuelezee vile lockdown wewe unavyoitambua wewe, labda watu wengi ambao wanatusikiliza especially kwa kwetu, baadhi ya watu wanakuwa hawajui ile really what the meaning of the lockdown manake, labda wewe kwa sababu hata sisi huku tuna lockdown yetu kama nyinyi nafikiri Doha mnakata ni social distance ambapo zile ni social distance ndio lockdown, lakini vile vile wamefunga maduka yote isipokuwa maduka ya dawa, maduka ya chakula, maduka ambayo very specific mwanadamu anahitaji.
lock, naam, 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 na chakula, naam. Na kuna nafasi umewekewa ukiondoka ukienda kwa tela wako kashia, ukitaka kununua grocery zako umempa distance, yani kama mita 1, mita 1.5 akusavu wewe. Hiyo ndio lockdown yetu
Sheikh Salim anasema hujajibu swali, anasema kwani watu huko nyumbani wakila fresh food hawapati corona? Hapo labda utamuelewa yeye yuko vipi yani.
kwetu huko. Muulize Uingereza kunao 40, kunao majani ya mipera.
Labda yanapelekwa na Mchina.
Hamna, hamna.
Sawa sawa. Sasa Abubakar, nini ujumbe wako?
Nitakupa
Nini ujumbe wako? Alafu nimlete yeye hapa.
ujumbe wangu baba, tutumie bado baba, tutumie dawa za nyumbani hivyo.
Kufukiza, yani unadhani dawa za kufukiza miti shamba
Naami ndio nakubali.
kwenye ile dawa ya Damascus ambayo imeenda kuchukuliwa kule. Wewe unaunga mkono vipi yani dawa ile?
Naam.
Kwa sababu hata wenyewe WHO wameshindwa kuithibitisha kwamba hii dawa ambayo inaweza kukidhi na kukinga hii corona.
Na hawa WHO kina nani? Je, tuangalie nani hawa ambao wanatuthibitishia. Kwa nini nimemuunga kiongozi wangu? Kwa sababu vile alivyo zile mashini zote za hatuzitengezi Tanzania hivyo, hazitengezwi nyumbani hivyo. Zote hizi respirators zinatengezwa Ulaya na Wachina.
Sawa sawa.
Hizi equipment zote zatengezwa na Ulaya. Twajuaje labda wana vita zao binafsi wanataka kutupandikizia sie?
Lakini kwani hiyo zamani hawajajua kwamba tangu zamani wao ndo ambao wana HWO ni watu ambao wanasimamia katika idara ya afya dunia nzima pamoja na vitu vingine. Labda tumegundua leo sasa hivi kutokana na hii corona tu au
Nitakupa mfano mdogo.
Okay.
Ukiondoka ukienda nyumbani, ukimweleza mtu yoyote kuwa Metakelfin ni dawa ya malaria, atakuelewa, atakukubali kwa kila kitu. Na ukimuuliza na je, mwarobaini, atakwambia vipi?
Anao. Nani unasema?
Atakwambia mwarobaini ni dawa. Na kuuliza na mwarobaini je, ni dawa si dawa? Ndio tulilelewa nayo hivyo.
Ambaye nakuuliza wewe.
Mi nitasema hivi,
Tangu nakumbuka, yeah, of course.
Metakelfin Wataliani wakitoka Ulaya wakishuka wakielekea manini Serengeti, wanadunga madonge ya Metakelfin, ndio dawa wanasema ina protect na malaria kwa sababu wameingia Afrika. Sasa na sisi tuna utaratibu wetu hivyo, hamna mahali popote 40 imekubaliwa na WHO. Hawezi kuikubali kwa sababu hii ni ya Mwafrika.
Ndio.
Tutakubali lini kwa sisi Waafrika twapigwa vita?
Ndio.
Kwa sababu WHO ni Marekani hivyo.
Mbona umesema Marekani wakati mbona nani wanakinzana between America na nani na Trump?
Tuko
Labda hapo unasemaje Sheikh Abubakar?
la,
Hapo unasemaje? Kwa sababu mpaka msaada amekataa kutoa Trump kwa kuipinga hiyo HWO hajatoa msaada, na anasema yeye katika maradhi alipoingia, ngoja kidogo, anasema HWO hawajawashtua wale Marekani ambao wao ambao kwamba haya maradhi yatakuwa ni hatari, wamewashtua China kama Marekani, kwa nini isije waka work na Marekani?
naam, naam, naam. Okay. WHO headquarters ipo New York.
Ndio,
Ni kama mimi na wewe leo hii tufungue duka Darajani ama Michenzani.
ndio,
Tufungue duka leo, ulete mzigo wako kutoka Marekani, mi nitoke nilete mzigo wangu kutoka Qatar.
ndio, ndio.
Tumekubaliana? Sasa leo hii nimefika baba, mzigo wote uliojaa dukani ni wa kutoka Marekani. Mi nitakubali kulipa ada? Tumeelewana? Lakini mi nataka kueleza ni hali halisi hii ni biashara hivyo,
Yeah, I understand. Nimefahamu na najua kila kitu ni biashara.
kwa sababu hawa watu ni vile Trump ni mwanabiashara. Ukiondoka ukiangalia kutoka mwanzo, yeye alikuwa ndio amemsimamia mpaka Mike Tyson kipindi cha nyuma, yeye ndo alikuwa promoter wa nini, finance advisor wa hata Hulk Hogan mpaka WWF, anajua kutafuta hela yule, kihela anajua kutafuta.
Na kina Hulk Hogan. Yeah, you're right, yeah.
Kaja kaangalia, yeye anaangalia kibiashara zaidi
Yeah. Sasa japo msaada basi, hata msaada kutoa.
na kile kinachomu
Nyima msaada mimi swali langu.
Mchina mwenyewe kakereka ile juzi kuwafukuza wa Afrika kakerwa kwa sababu barakoa zile ambazo alikuwa anataka kuuza Waafrika tumetengeza zetu hivyo.
Na wamesema kwamba zile zikuna umeziona nani Abubakar, kwanza hapo hapo endelea.
Kafika Senegal. Naam,
Kuna quality za barakoa, alafu mimi nataka tuje hapo, alafu endelea hapo hapo Afrika.
naam,
Endelea.
naam. Kile kitu ambacho sisi twapigwa vita kwa sababu sisi ni Waafrika, kila mahali twapigwa vita, tukubali tukatae, lakini sisi twapigwa vita na wazungu kwa mambo yetu si kweli, mpaka wao watu wayapitishe hivyo. Sasa mimi nataka ile sisi wenyewe mpaka tujiamini.
Nakusikia vizuri sana.
Tukijiamini, Tanzania yetu itaenda mbele. Next time insha Allah itakuwa United States of Africa.
Insha Allah. Hapo unataka kuniambia kwamba wazungu na Wachina wamekasirishwa kutengeneza barakoa zetu wenyewe
Baba wameondoka, wamefika Afrika, wamefika Bongo, baba wametaka kuuza barakoa zao, wakiangalia watu wametengeza barakoa za kanga
na Samsuli wakarudi nazo.
na za msuli baba, na zafanya kazi kama zile.
Mbona bungeni mule kama ngoja abu, mbunge mmoja alisema kwamba zile barakoa za vitenge na za nini umesema hazifai, na katika bunge mule, katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna mbunge mmoja alisema barakoa za vitambaa na nini havifai, wakati huku katika advertise ambao wazungu wanatufanyia mpaka jinsi ya, unakumbuka zile video zilizotoka kwenye WhatsApp hizo, mtu anaweka tishu.
Sasa unajua ile naam, naam, naam. Mimi naweza kukufanyia mfano na barakoa zote ninazo, barakoa za kizungu ninazo, barakoa zetu nimetengeza hivyo. Barakoa ukiwasha kibiriti, ikiwa huwezi kukizima kile kibiriti, hiyo barakoa iko vizuri hivyo.
Sasa unafikiri ya kitenge au ya kanga inaweza kufanya hivyo?
Eboy afanya, mbona ndio nayotumia mie,
Ilete tuione, ilete tuione.
ndio nayotumia walai, ndio nayotumia hii hapa, hii hapa.
Na mimi nayo hii ya kizungu hii, alafu hii ya sponji tu, alafu hii imegumashi ya sponji tu, hayana mambo yote yale.
Aha, mi ndio nayotumia. Sasa hii ipo poa, mi nakubaliana naye na nauliza nao marafiki zangu na kama uko Ulaya nitakupa mpaka namba yake.
Sasa
Ni daktari neurosurgeon
anaitwa nani?
anaitwa Dr. Jack, yupo Miami, Florida, ambao ukitaka namba yake ukitaka nkuunganishe na yeye na kuunganisha, umuulize mimi na yeye yani wangu twasema yeye ni wangu wa karibu, ndio nilimleta Tanzania.
Alafu iliana inbox hiyo. Okay.
Sasa elimu yote mwanzo, nikakwambia mwanzo, tatizo tulijue ni nini. Ilipofika eti sijui mbuzi ana corona, sijui tukiangalia, je, twakubali vipi hizi apparatus ambazo zinaletwa kutoka Ulaya?
Ile ni kweli kabisa.
Hizi apparatus je, tumezikubali vipi?
Lazima tu inabidi itakuwa tujitathmini sana.
Na hawa viongozi wetu, mimi namuunga Magufuli. Kwa nini kazikataa? Mwisho wakasema kuwa hizi apparatus zina matatizo, zina hitilafu fulani vile.
Ndio.
Sasa leo ndo tukubali. Je, mahitilafu gani wametuletea? Magonjwa mangapi wametuletea hawa jamaa?
Lakini zile vipimo ambavyo vimeletwa ambalo Magufuli amevidinai, Rais Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli
Kama huyo naam, naam, naam.
amevidinai vile vitu. Wewe unaamini kwamba vimekuja na hivyo maradhi wakati yanapimwa mapapai, mbuzi na hiyo wale ndege sijui?
Baba ni mimi kiupande wangu mimi nitasema namuunga mkono kwa jambo mambo zaidi ya matano. Mi nikisema ni biashara, ndio Magufuli kawashtukizia hivyo
Ndio, ndio. Of course kila kitu ni business.
kwa hawa jamaa wanaleta. Sasa hawa jamaa hata huu ugonjwa walioleta ni biashara.
Ndio,
Tukiangalia kuna kipindi fulani cha nyuma, mtu atasema kuna ugonjwa fulani, basi tumieni dawa fulani, kama vile babu wa Loliondo
ndio. Kwa nini sasa hapa baba Loliondo?
ni biashara.
Kwanza biashara sawa. Sasa utapata dawa gani bila biashara bu? Yani ushaona we mwenyewe zingatia, yani hichi kitu lazima kitu kiwe na biashara. Sasa ugonjwa huu utatokomezea wakati nani sasa hivi nani hata nani,
Kwa nini namuunga? Sasa hujaniuliza kwa nini namuunga Magufuli. Namuunga Magufuli kwa sababu kajua yupo pale kwa ajili yetu sisi. Umeona? Yupo pale kwa ajili yetu sisi, ndo kaangalia sawa, Mtanzania hali yake ipo vipi.
kwa hiyo kaacha kaiwacha tu yani.
Wengine kuna wengine viongozi kama yule aliyosema kwa barakoa zetu hazifai tuzilete za wazungu, yule twasema ni vipi? Ni mbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo. Si twadhani ni wetu, lakini huyu si wetu. Umenielewa? Sasa ni kuwa yule ataka kuhakikisha ile biashara imefanywa, apate posho, apate chejio, apate kuishi.
Sasa mtu yoyote anayevumbua dawa, wewe si unaona nani hawa Madagascar na Madagascar wameleta, na wewe vile unamwambia vipi wakati Rais Magufuli ameikubali. Je, wale hawafanyi biashara?
Mimi dawa zozote mimi nawakubali, namkubali Mwafrika yoyote yule ambaye anavumbua vitu na anatoa sababu ya kusaidia, kwa sababu ukija kuangalia kila mahali wao wanasaidia watu wao. Ukiondoka, kwa nini Qatar imeendelea, imekuwa moja ya nchi tajiri ulimwenguni, na ilhali Afrika kuna nchi maskini zaidi ya maskini? Kwa sababu viongozi wetu wa kabla yetu walikuwa kufanya miradi yao hawafanyi Afrika, wachukua hela ya Afrika wanafanya miradi yao Ulaya.
Ndio.
Mona, lakini Mkatari miradi yake haifanya kwao, ile ile hela ya mfukoni ndo anaitumia nje.
Mhm. Okay.
Investing ana invest kwao,
Okay.
lakini ile ideology tutasema new colonialism, ukoloni mamboleo, kama vile marehemu Shaban Robert alivyosema,
Ndio. Alisemaje?
kuna ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo ni kukataa wewe ndugu yangu, kisha nimkubali kwa sababu yeye ni mzungu katoka Ulaya.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kuna viongozi ambao sisi mpaka tuweze kutulia. Tukosa kutulia kaka, tutaletewa magonjwa, tutaletewa vaksini ambazo labda ni sumu.
Wow.
Anaitwa nani, kipindi cha nyuma walileta vaccine za sema za polio popopunda, wakazipeleka Zambia na nini na, nafikiri wakumbuka kipindi cha nyuma hicho tuliona kwenye
Yaani pepo punda lile zamani sana Abu. Yaani mpaka kumkia hiyo tu. Yaani neno silisikia zamani sana.
kipindi hicho polio walipeleka vaccine, walidai wapeleka vaksini Msumbiji na Zambia. Wale jamaa wale watoto baada ya kudungwa zile dawa mpaka leo hii hawakuweza kutembea hivyo, ndio ilikuwa sababu yao kupata magonjwa mpaka leo hii.
Punda hiyo.
Ndio maanake kaka,
Abu, naomba umalizie yani kwa mtazamo wako, yani nini maoni yako yani labda kwa watu ambao wanakuangalia na watu ambao wale maoni yako yani.
so, to keep distance. Mi maoni yangu tule vizuri tukiwa kama ni kwa maoni yangu kwa watu wa nyumbani, to keep distance, tule vizuri vyakula hizi twaziita junk food tuziache, tule vizuri vyakula tujaribu kulimalima vyakula vyetu, tuchukue samaki tuhakikishe twatoa samaki baharini wenyewe, twavua wenyewe, twanunua kwa wavuvi wenyewe.
Sawa sawa.
Umeona hizi chemical food hizi ndio matatizo yetu,
Sawa sawa. Na maana tunatuletea maradhi yanatoka huku na kwenda kule nyumbani.
maradhi yatoka kila mahali, na wale wote waliofariki, watu wengi ambao wanasema kwa sababu labda walikuwa na maradhi yao, walikuwa na mapresha, walikuwa na kisukari, walikuwa na kansa. Ndio sababu ile ikija inakupita, inapita na wewe, ni kama vile ukimwi hivyo.
Abu, nashukuru sana, neno lako la mwisho. Naona Sheikh Salim yupo, sijui au umekimbia.
Mwambie namkaribisha kaka, tamalizia. Mi nitasema hivi kama alfu lela ulela, simalizi leo, tamaliza siku ingine.
Nashukuru sana kwa kujiunga nasi bwana Sheikh Abu.